Benchi la ufundi linatakiwa kutengeneza timu yenye ushindani bila kumtegemea mchezaji mmoja. Benchi la ufundi linatakiwa kutengeneza timu yenye ushindani bila kumtegemea mchezaji mmoja. Hizo ni taarifa ambazo zipo, na hivi sasa miongoni mwa kitu ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wanatajwa kwamba wamekosekana au hawapo, ni pamoja na Fiston Mayele, Yacouba Son, yuko Khalid Aucho na wengine ambao hawapo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa watu wamekuwa na hoji na kuuliza kwamba vipi na uwezekana Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi bila kuwepo kwa wachezaji hao au liko vipi? Je, mchezaji fulani akikosekana basi ndio timu isipate matokeo au ndio timu icheze chini ya kiwango? Ili lipo vipi? Nitakufahamisha jinsi ambavyo taarifa zimeweza kuweza kunifikia na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na kwa namna ambavyo benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga wamepanga kuweza kutengeneza kikosi chenye ushindani zaidi bila kuweza kuangalia kwamba huyu nani au nani anahitajika. Wakati mwingine labda anaweza katokea ameumia, ndio hivyo sasa kocha inabidi ajue atafanya kitu gani. Kwa kusubscribe, taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Karibu rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako, hata kama ni jirani yako, kama yuko na smartphone hakuna kabaya, tunasema mkaribishe tu. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kocha wa Yanga ambaye kwa sasa yuko mapumzikoni kwa mapumziko ya wiki moja kama na siku tatu hivi, kwa ni siku 10 hivi ambazo amepewa mapumziko kwa ajili ya kuweza kuiona familia yake. Nabi ni katika ripoti yake ameagiza pia kila nafasi ya mchezaji wa kigeni lazima awepo mbadala wake mzawa mwenye uwezo mkubwa kama wa kwake. Kila nafasi ya mchezaji ambaye ni wa kimataifa lazima kuwepo na mchezaji ambaye ni wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwa mbadala ndani ya kikosi hicho cha Yanga ambayo tayari inaendelea kwenye usajili na wachezaji wa zawa pia ambao mpaka sasa hivi wameshakwisha kuweza kusajiliwa wapo, lakini pia wanatajwa Yanga wapo kwenye mipango ya kuweza kusajili na mchezaji wengine kutokea nje ya Tanzania na bado wanaendelea na usajili. Wachezaji ambao wamesajiliwa kwa upande wa wazawa ni Salum Abubakari Sure Boy, atakuwa ni mbadala wa Khalid Aucho kama ambavyo wanasema, lakini pia amesajiliwa Abdul Twalib Msheri, huyu ni mbadala wa Djigui Diarra kipa. Alafu Dennis Nkane ametajwa kwamba yeye ata replace au atachukua nafasi, atakuwa mbadala wa Jesus Moloko, au ni baadhi tu ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi wameshakwisha kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga mpaka leo. Na pia bosi mmoja mwenye ushawishi katika suala zima la usajili ameweka wazi kwamba Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze ndio ambao wamependekeza aina hiyo ya usajili ambao wanaufanya kwa hivi sasa, na anasema kuwa kama lengo la kufanya usajili huo ni kuwepo mbadala kwa mchezaji wa kigeni katika kila nafasi ambaye ana uwezo mkubwa, ili akikosekana kwa kadi au majeraha, basi benchi la ufundi litakuwa halina hofu. Ndicho kitu ambacho wanakitengeneza kwa sasa hivi ndani ya Yanga. Na amesema kwamba katika nafasi ya kiungo mkabaji inayochezwa na Yannick Bangala tayari imempata mbadala wake ambaye ni Zawadi Mauya, ambaye katika michezo miwili aliyoicheza ya ligi kuu aliweza kuonyesha kiwango bora sana. Anasema hivi mtoa taarifa huyo, kama unakumbuka vizuri, hata kwenye mchezo ambao tulicheza na Tanzania Prisons aliwahi kukosekana Bangala baada ya kuugua ghafla wakati timu ikiwa katika maandalizi ya mwisho ya mchezo huo, lakini benchi la ufundi halikuwa na presha kubwa, badala yake Waliweza kuweza kumtumia Zawadi Mauya na alicheza vizuri na kuonekana na hakukuonekana pengo lolote katika timu kwenye mchezo huo. Hivyo ndivyo ambavyo benchi la ufundi linataka kutengeneza timu yenye ushindani bila ya kumtegemea mchezaji mmoja. Na usajili pia wa Nkane, Sure Boy na Msheri wa ni anasema kwamba ni usajili wa mipango katika timu na si tu usajili kama watu wanavyochukulia, bali ni usajili ambao ulikuwa katika mipango. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwepo kwenye rada, tuseme hivyo, au wachezaji ambao walikuwepo kwenye mahesabu ya kuweza kusajiliwa na Yanga, walikuwa kwenye mipango ya timu hiyo au kwenye mipango ya benchi la ufundi. Na kupitia mwanasheria wa Yanga Simon Patrick ameweka wazi kuwa kocha Nabi na Kaze wamekuja na falsafa itakayosaidia taifa na timu ya taifa kwa miaka ya hivi karibuni. Wamekuwa wakifuatilia kwa makini mechi zote za ligi kuu na daraja la kwanza ili kuviona vipaji, na pale watakaporidhishwa huwashawishi viongozi kuweza kuchukua vipaji hivyo. Ndivyo ambavyo anasema Simon Patrick, na anasema mkakati wao ni kwamba kila namba ya mchezaji wa kigeni lazima iwe na mchezaji mzawa kama vile badala kama ambavyo niliweza kuweza kukufahamisha. Anasema kinachofuata anawapa mafunzo au anapewa mafunzo maalum na kuweza kuandaa kupambania namba huku wakipata fursa kidogo kidogo, na atakayeweza kumshawishi basi atajipatia namba ya kudumu katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Hicho ndicho ambacho Yanga wanaamua kuweza kukifanya, mchezaji wa kigeni pamoja na mchezaji mwingine wa kizawa. Kwa hiyo mzawa mmoja, mgeni pia kwenye nafasi, na lengo ni kuweza kufanya timu iwe na watu ambao ni mbadala, na pia inaongeza tunasema kuonyesha kwamba kikosi kilichopo ni kipana, kwa maana kwamba anapokosekana mmoja kuna mwingine ambaye ataweza kuweza kuziba nafasi ile vizuri. Huenda ikawa viwango vinalingana au viwango vina karibiana, lakini si kuachana kabisa, kwa maana unaweza kuta kuna vitu vichache tu mwingine anamzidi mwenzake, ila ndo tunasema kwamba timu ina kikosi kipana. Kocha haumizi kichwa inapotokea labda kuna mchezaji au kuna wachezaji ambao ni tegemeo wamekosekana katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kunakuwa kuna nafuu kidogo au ule utofauti. Wewe unazungumziaje kuhusiana na huu mpango mkakati wa Yanga kwenye usajili pia ambao wanaofanya sasa hivi, na kwa namna ambavyo wanapanga kuweza kuboresha kikosi hicho au kuweza kufanya kikosi hicho kuwa bora zaidi? Maoni yako ni muhimu sana, nitayapitia na nitayafanyia kazi. Jiunge kwa kusubscribe kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Baadaye tena.